Mashaka pia makubwa ni kwa kocha wa klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba, huenda na yeye asiwe sahihi kwa nyakati hizi ambazo yuko ndani ya klabu hiyo.
Ni kweli kabisa. Upande wa tactical mwalimu alikuwa amefeli kwa sababu ingizo la kwanza anaanza na Morris Abraham. Morris Abraham anakupa nini? Anakupa energy wakati timu haina mpira, lakini pia anakupa energy wakati inamiliki mpira kuweza kupiga pasi za mbali za kuweza kuisaidia timu ya kukata mistari. Lakini ingawaje kwamba upande wa kina Esperance de Tunis walikuwa makini zaidi kwenye kublock katika zile njia, hakuonekana akipiga pasi za hatari za namna hiyo, lakini alikuwa anaonekana akiwa anaifanya Simba iweze kuwa na uhai. Unamtoa Morris Abraham, unamuingiza Clatous Chota Chama ambaye huyu sasa hakupi kile ambacho alikuwa anakupa Morris Abraham pale ambapo hauna mpira kuweza kukupa kwa energy kubwa zaidi. Kwa Chama unapata nini? Kwa Chama unapata skills. Kwa Chama unapata nini? Kwa Chama unapata maamuzi. Lakini je, unapata wakati huo wa kuweza kuonyesha skills kwa mechi kama hiyo ambayo tayari umeshatanguliwa, mechi ambayo wewe ukipata alama moja kwako ni disaster, bado unapata hicho kitu? Kwa hiyo na ndio maana hata mimi mwenyewe pia nilipokuwa nikijaribu kuangalia aina ya kikosi chake wajina wangu huyu Baka, lakini pia maingizo yake katika mechi kwenye substitution, niko naona kabisa kwamba bado ana safari ndefu sana ya kuweza kuifanya Simba iweze kusimama imara. Mi bado narejea ambacho nilikisema asubuhi kwamba Simba kinachoitesa kwa sasa sio kocha wala sio benchi la ufundi, ni good governance ambayo hiyo wamekataa kuikubali, na hiyo itaendelea kuwalamba na kuwatesa kweli kweli. Unajua wanasemaga kwamba Yanga wanashinda kwa sababu injinia yuko uwanjani kila siku, na tumemwona Magoli naye pia akiwa yuko Tunisia anagonga sana mikono na kocha, anagonga mikono na wachezaji. Hiyo haisaidii kama una wachezaji ambao hawawezi kukupa matokeo, bado haikusaidii. Hata ukienda kulala uwanjani haikusaidii. Hata ukisema mimi nakaa kwenye benchi kabisa, mnione nimekaa hapa na support timu yangu, kama timu yako bado haijakaa kiushindani haisaidii. Kwa hiyo kikubwa ni nini? Kuweza kujipanga upya katika safu ya kiuongozi, lakini pia management kiujumla wake, nafikiri wanaweza wakafanya vizuri zaidi.
Kwako Dominic Salamba, nani man of the match kwenye dakika 90 za leo? Shughuli ilikuwa nzito kwelikweli, lakini haikuwa bahati kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Nafikiri kwa mechi ya leo hii mchezaji ambaye alikuwa anastahili au anastahili ni Diarra. Mchezaji ambaye ameweza kusoa goli ile, kwa maana kwamba intensity yake, lakini uwezo wake, ability ya dribbling zake zilikuwa za hali ya juu sana. Aliwafanya walinzi wa Simba wafanye makosa mengi sana, na kuzingatia kwamba Simba wanakosa kuwa compact katika eneo la mwisho. Ni timu ambayo iko open sana na ni rahisi kuweza kushambuliwa. Kwa hiyo binafsi nafikiri kwa uwezo alioonyesha na kuwaforce walinzi wafanye makosa, sababu hata goli ambalo ulifunga inataka uwe na uwezo wa hali ya juu na skills akijua kwamba hapa nikipeka mpira mbele hawana kasi, Shomari anasindikiza, anaingia kwenye eneo, anamwaga golikipa, anatumia utulivu mkubwa sana, anaweza kuwaadhibu. Kwa hiyo kutokana na kile ambacho lakini pia muda mwingi alikuwa anawasumbua walinzi wa Simba na akitumia mpira eneo kubwa kuweza kudribble ili kuweza kuwavuta wenzake. Ndio alikuwa mwenye plani ya mechi ya leo hii kwa upande wa Esperance. Kwa binafsi nafikiri Diarra ndio alikuwa man of the match. Kwa upande wa Simba nafikiri Nickson Kibabage anastahili kwa man of the match. Kafanya kazi kubwa sana leo hii, kwa maana kwamba kuweza kuisaidia safu ya ulinzi. Kuna wakati alikuwa anaingia katikati kuweza namba kwenye eneo la kiungo, alikuwa anashambulia, lakini mipira mingi sana aliweza kuintercept. Kwa hiyo unagundua kwamba bado Simba ilikuwa inamtaka mtu Kibabage aweze kuja kuwasaidia, ingawa Kibabage huyo kwa timu nyingine inaonekana ni wa kawaida. Kwa hiyo utagundua level yao jinsi ambavyo ilivyokuwa ni ya chini sana, kama mtu ambaye alikuwa pata nafasi kwa timu nyingine anakuja kwako anakuwa ni man of the match, kwa maana kwamba una mapungufu makubwa. Kwa hiyo binafsi nafikiri upande wa Simba, lakini pia nafikiri kuna baadhi ya nyota wafikirie mara mbili mbili. Mpaka saizi kwa ambacho tumekiona kwa Jonathan Sowah, nafikiri wangekubaliana tu kwamba hawezi kuwapa kitu. Amekuwa ana msaada, uone akiwa na energy, uone akiwa kwa aggressive, hawezi kupambana. Yaani mtu ambaye anasubiria mpaka walinzi wafanye makosa ndio aweze kukimbia. Umuone akija kuongeza namba. Kwa nafikiri ni mchezaji ambaye kama kapoteza hamu ya kucheza, kama yuko kiwanjani tu anatimiza wajibu, kitu ambacho kwenye timu kama ya Simba, timu ambayo ina mashabiki wengi, timu ambayo inataka kupata matokeo, wakati mwingine fungwa ili tukuone umepambana. Yaani unafungwa watu wana okay, tumefungwa lakini mpira umeonekana. Lakini kwa Simba kujitoa kumekuwa kupo kwa Sowah. Sowah amekuwa hana mchango wowote kwenye timu ya Simba kwa saizi. Umuone kwenye kusaidia timu ikiwa ina mpira au ikiwa na mpira. Analeta otherwise apate mazingira ya wazi ndio aweze kuscore. Hasa kwa mpira wa kisasa hawezi kusaidia timu. Kwa binafsi nafikiri Yeye pamoja na Neo Maema hawana kitu kipya kwenye Simba. Lakini pia nikiangalia hata kwa upande wa Shomari Kapombe, sio kwa kumkosea heshima, ifike hatua inabidi waangalie namna kuweza kumpumzisha, kwa sababu amekuwa na makosa mengi ambayo yanawahukumu, lakini si kwa ubora kutokana na age yake, lakini pia wakati mwingine kutokana na pressure ambayo wanakuwa wanapewa. Kwa hiyo nafikiri kwa leo hii Simba hakuwa bora, kafanya makosa mengi, na first half kama Esperance walikuwa wana umakini wangeweza kuscore hata magoli 4, magoli 5, kwa sababu Simba alifanya makosa mengi sana. Kwa hiyo binafsi nafikiri Diarra leo alikuwa ni man of the match, na pale nilikuwa nimekaa na Mendulo, nilimuona kabisa Mendulo akisikitika kwa maana kwamba haoni timu yake ikienda kumpa kitu kipya kwa msimu huu, lakini pia nilimuona akizungumza na mtu kwamba pengine kama anaweza akafuata timu nyingine, kaambia hapana, kwenye timu watu wanakuwa waami. Hakikisha kwamba kila timu yako ni swala la mpito tu. Leo ukisema unakaa unahamia sijui Azam sijui Yanga, haitakusaidia. Cha msingi tu nyinyi kama wanachama, toa maono nje kwa Mendulo kwa timu yako, kaeni angalieni mmekosea wapi. Sasa ukianza kutaka kuhama jezi ya Yanga shilingi ngapi, haviwezi kukusaidia. Baki kwa Simba yako, pambana timu yako mpaka mkae sawa. Lakini sio kuhama na kuanza kuuza jezi za timu nyingine, sio uzalendo na sio ushabiki wa kweli, kwa maana kwamba lazima upambane na timu yako. Sasa wote mkianza kukimbia na atakwenda kuiokoa timu.
Haya, hivyo ndivyo ambavyo shughuli ni nzito kweli kweli. Mambo ni hatari kutoka kwake Dominic Salamba, chambuzi ya kina, lakini pia umepata kumsikiliza Steven Mapunda. Nafikiri kwako Steven Mapunda, umeshuhudia dakika 90 kati ya Simba na Esperance de Tunis na umezichambua pia vyema kweli kweli hapa. Man of the match kwako ni Diarra, Kamara, nani ambaye anastahili kwako?
Kwangu mimi kwa upande wa kufunga na mechi kiujumla, nafikiri Diarra anastahili kuwa man of the match, lakini aliyevuja jasho zaidi upande wa mechi ya leo naenda kwa Keita, beki namba 2 huyu wa Esperance de Tunis.
Okay. Yes, yeah.
Amefanya mikimbio mikubwa, amefanya tackling za maana, amegongana sana, amekutana sana na Kibabage, amefanya shughuli kubwa sana.
Okay.
Mimi nafikiri Keita anastahili kuwa mchezaji kinara ambaye amevuja jasho zaidi uwanjani, lakini kwa maana ya kwamba aliyeweza kuleta impact chanya ni Diarra.
Yeah. Na Keita huyu, Steven Mapunda huyu ni Mkongomani, na huyu Keita huyu bwana alikuwa anatakiwa na klabu ya Yanga kabla ya madaktari kuzungumza kwamba afya ya kijana Yao Kouassi Attohoula iko vipi. Yanga walikwisha kuanza mazungumzo naye, lakini Yanga baada ya kufunga vioo ndio akaenda pia kudondokea pale katika timu ya Esperance de Tunis ya pale Tunisia.
Esperance kabisa kabisa.
Bwana, mimi nikushukuru sana
Asante sana, shukrani jazila.
Bwana Dominic Salamba pamoja naye ndugu yangu Steven Mapunda, nafikiri yes.
Lakini pia kuna la kumalizia, nafikiri tushaanza kupata picha sasa ya msimu huu.
Yeah. Yeah.
Na ukiangalia nafikiri baadaye Azam ana mechi leo. Ana mechi katika kombe la shirikisho, lakini Singida naye ana mechi.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo kuna uwezekano tukapata timu moja au isitokee timu kabisa ya kwenda katika hatua ya robo finali. Kitu ambacho kwa maana ya zile point za kuwania nafasi nne sio kitu kizuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tuna sehemu kwa changamoto.
Okay.
Sababu ukiangalia Azam naye hana pointi na ana mechi leo ya tatu, akipata matokeo atakuwa matumaini.
Kabisa, kabisa.
Singida siwaone kufanya kitu kutokana na movement zao, lakini Yanga naye ana alama zake 4, ana mechi nyingine wiki ijayo ambayo kama atapata matokeo ya alama yoyote ndio atakuwa yanampa nafasi au afueni.
Yes.
Ukizingatia leo mechi kati ya JS Kabylie pamoja na FAR Rabat wametoka bila kufungana, kwa mantikio Yanga imemwongezea advantage kwa sababu naye pia alipata alama moja.
Yeah.
Ujue issue iko vipi kwamba kama leo FAR Rabat angeenda kule angepata alama 3, maana Yanga ingekuwa na wakati mgumu kwamba wewe umekwenda away umepata alama moja, mimi nimekwenda nimechukua alama ngapi? Zote 3.
Alama 3.
Lakini kwa maana ya kuchukua alama moja, maana yake effect ya Algeria wote wameondoka wakiwa sawa, kwa maana kati ya Yanga na nani na FAR Rabat.
Na FAR Rabat.
Kwa hiyo maana yake mechi ya Yanga na Ahly na mechi ya FAR Rabat na Ahly ndio zitakwenda kuamua hatima hilo kundi. Kwa maana yoyote ambaye FAR Rabat kwake uzuri akupata matokeo. Kwa hiyo Yanga anatakiwa apate alama nyingine mbili baada ya kuwa mpoteza.
Yes.
Kwa hiyo kama Yanga atapata ushindi katika mechi ya nyumbani, maana yake itakuwa inamuongezea wigo wa kutengeneza mazingira mazuri ya kwenda kufanania, kwa sababu atakuwa ameweza kubato alama mbili ambazo FAR Rabat alizikosa Morocco. Lakini pia Ahly atakwenda kuangalia katika mechi yake dhidi ya FAR Rabat katika uwanja wake nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo binafsi nafikiri ni mwaka ambao hauko vizuri, kwa maana tuna uwezekano wa kupata timu moja Au mbili au tusipate kabisa, kutokana na mazingira ya makundi yote huku kabisa. Timu kama ya Simba alikuwa mpata bahati kupata kundi ambalo lilikuwa ni mchekea muda huu. Simba alikuwa anakaa pengine akiwa na alama 8 au 9, lakini bado kutokana na changamoto za hapa na pale za kikosi chao kimefanya ushinde kuwa na uwezo mzuri.
Ndiyo. Yes.
Hawa ni wakombozi Tanzania, lakini hali yao ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo sasa tunawaangalia Yanga ndio timu pekee ambayo tunawekea macho yote.
Yeah.
Kwa hiyo watu wote Tanzania waiombee, kwa maana kwamba ikiingia robo finali itaendelea kutuongezea alama. Lakini pia kumbuka kwamba kama Yanga ataendelea kusogea na Simba akaishia akiwa wa mwisho kwenye hili kundi, kuna uwezekano mkubwa sana zile lenki za kafu zikaenda kubadilika na Yanga kwa mara ya kwanza akaenda kukaa juu ya Simba.
Yes. Okay.
Hii kitu akielewe. Zile lenki tuko namba 5, tuko namba 6, wakimaliza katika nafasi ya mwisho Yanga kafanikiwa kuvuka kafika hata nusu fainali.
Ndio. Ndio.
Manake kwa mara ya kwanza Yanga atakwenda kukalia usukani na kuonyesha kwamba yeye ni mwamba wa ndani na nje. Kwa hiyo na ile swala kwamba Simba ni wakali wa kimataifa saizi lipo kwenye maji, mguu ndani mguu nje, bwana Cisco, kwamba ukiombea kwamba pengine Yanga asisogee, kile kiendelea kusogea mwaka huu, pengine Yanga atakwenda kutoa rasmi kuwa ndio mbabe na wakubobea kwa soka la ndani na nje ya nchi.
Mguu nje.
Kwa ile kauli ya wakimataifa itakwenda kuwama rasmi, kwa sababu Simba alikuwa anapata nafasi hiyo kutokana na kwamba yeye alikuwa anajibu katika viwango vya juu barani Afrika na alikuwa anafanya vizuri, lakini kama msimu huu atashindwa kufanya vizuri, manake Yanga tutawaona wakikaa pale.
Yeah.
Kwa hiyo binafsi nafikiri nimeweza kuona mchezo msimu huu zimekuwa ni mechi nzuri, lakini kubwa tu ni kuendelea kujipanga na kusajili, kwa sababu hii michuano inataka uwe na uwekezaji mkubwa sana kwa upande wangu.
Sawa. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunapata maneno mazuri kutoka kwake Chifu Nzobane Kabazu Mfela Dominic Salamba baada ya kuchambua na kunyumburisha vizuri kwelikweli matukio na vyote vilivyotokea kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Esperance de Tunis kutoka pale Tunisia. Mambo ni mazito. Jina langu naitwa Cisco Steven Mapu.